24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mizozo yaendelea kukwamisha uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Sudani Kusini.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Wananchi walio wengi huko Sudani Kusini wameanza kukata tamaa kuhusu kuundwa kwa serikali mpya ya umoja wa kitaifa ambayo ingejumuisha wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na makundi ya beba silaha katika nchi hiyo changa zaidi barani Afrika. Sudani Kusini inakabiliwa na mdororo wa uchumi na sasa wengi wanaona kwamba mpango wa amani wa nchi hiyo umeanza kufifia. Baadhi wameendelea kuhoji kama kutakuwa na usalama wa kutosha wa Riek Machar kurejea nchini humo ifikapo Novemba 12 pale ambapo atahudumu tena kama makamu wa rais Salva Kiir. Mwaka jana mahasimu wa kisiasa nchini Sudani Kusini, Rais Salva Kiir na aliyekuwa makamu wake Riek Machar walisaini mkataba wa kukomesha vita vya ndani vilivyosababisha mauaji ya maelfu ya watu, kuwalazimisha mamilioni kuwa wakimbizi na kuharibu miundombinu ya uchumi wa nchi hiyo. Awali makubaliano hayo yalipaswa kuanza kutekelezwa mwezi Machi mwaka huu kabla ya kuahirishwa hadi Mei, na hivi sasa utekelezaji wake umeahirishwa tena hadi mwezi Novemba mwaka huu. Imeelezwa kuwa serikali ya Sudani inakabiliwa na uhaba wa fedha na amani iliyopo sasa nchini humo inaimarisha uzalishaji wa mafuta ikiwa ni chanzo kikuu cha mapato ya nchi hiyo. Nchi ya Sudani Kusini iliyojitenga na Sudani mwaka 2011 kwa uchochezi wa nchi za Magharibi, Disemba mwaka 2013 ilitumbukia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilisababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kulazimika kuwa wakimbizi.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.